Hiyo dawa, hiyo talasimu utaitia katika maji, utakunywa. Hata kama sasa hivi ukifika tu nyumbani kwako, itie katika maji, kunywa. Utakapoinywa tatizo lako lote litakuwa limeisha, kwa sababu kazi zingine tulishamaliza, na ndio maana jana umekuja na leo tayari tulishamaliza. Na sikushauri na wala sikwambii utoke hapa ukafanye mambo ya zinaa, lakini kama itakupendeza unaweza ukanitafuta kimwali kidogodogo ukafanya ugundue kwamba tatizo lako limeisha au la. Mimi nimemaliza.
Nashukuru sana. Nikuahidi tu kama nikigundua sina tatizo na tatizo limekwisha, na kuahidi kitu kimoja, lazima nitaleta asante yangu, kwa sababu hili tatizo limekuwa likinisumbua muda mrefu sana. Nimekuwa nikidhalilika sana, nimekuwa nikipata aibu kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini huwa nashangaa sana kwa nini mke wangu aliamua kufanya hiki alichokifanya, na ndio maana nimefanya maamuzi ya kuachana naye. Nashukuru sana.
Wanawake wana wivu, wanataka cha peke yao, wanasahau kwamba hata wao pia walishaanza kutumika, ndio wanaingia katika hizi ndoa. Alafu kingine, siku zote sisi waganga ni rahisi sana kutengeneza matatizo, lakini ni ngumu sana kuondoa matatizo. Afadhali tatizo aliandae mwenzio inakuwa ni rahisi kulitoa, lakini ukiisha liandae mwenyewe kulitoa inakuwa ni ngumu. Na ndio maana umeona hii kazi yako imekuwa ngumu. Ilikuwa ninaikataa, lakini baada ya kuona unalalamika, unasononeka, nikaona basi siwe mbaya, nimeona nikutengeneze tena kwa mara nyingine. Kama shida ilikuwa ni jogoo, sasa hivi jogoo yako atakuwa anawika saa 10 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na ukishatoka hapa, kunywa hayo maji, alafu mtafute huyo ambaye mtu ambaye unamwamini wewe, fanya hivyo kitu ambacho nimekwambia, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Nashukuru sana.
Mwangalie sana mkeo.
Asante.
Chacha. Basi kwa makini na wanawake. Karibu tena.
Naomba nisamehe babangu. Sawa, najua nimekukosea, lakini haikuwa dhamira yangu. Naomba nisamehe Shila. Wewe ndio kila kitu kwangu. Na wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu. Bila wewe mimi si chochote. Naomba unisamehe.
Hivi unaweza kuvaa viatu vyangu wewe? Nikikupa hata sekunde mbili unaweza kuvaa viatu vyangu wewe? Yaani mwanamke wangu ambaye nina matumaini naye anakuja anatembea na rafiki yangu ndani kwangu ambako mimi nachanga na yeye. Afu hapo hapo haitoshi, yeye ni kwa ajili ya msamaha unaamua ukatembea naye tena ili upate msamaha kutoka kwangu. Sikiliza. Yeye kama ulimuona wa muhimu sana, angeweza kukupa msamaha kupitia mimi. Kwa hilo limeshindikana. Kwa sababu mimi mwenyewe na akili zangu timamu. Na nimegundua nini ambacho wewe unataka kufanya. Mimi ningeweza kukusamehe bila wewe kutumia mwili wako. Lakini sasa kwa sasa hivi mimi na wewe tushamalizana.
Kama unataka kuendelea na Mudinyo, wewe endelea naye, lakini hakikisha kabla ya kuendelea naye angalia afya yako.
Hapana Shila.
Ujana ni maji ya moto naungua, mapenzi ni changamoto napigania.
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke.
Nitaenda wapi mimi mwezio? Naomba unisamehe babangu.
Mbona kama umenivisha taji la miba misitoke, umenifunga kamba ndani ya himaya yako nisiondoke.
Shila.
Au kosa langu kukupa moyo vile unauchezea mloli, au nahisi unachotaka kwangu utopata. Hello, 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 hello,
Kilikuu. Kilikuu. Wa Kilikuu.
hello, hello, hello.
Vipi kwema?
Da, fresh mwanangu.
Uko mbona Mungu mnungu kwa na hasira nao.
Mwanangu wewe, mimi nina kipengele mwanangu. Kule mtaani Shila kakaza. Nikimwambia masaa kuingiza demu geto, anagoma mwanangu. Naona bado kastay mwanangu, hataki kunisikiliza. Alafu unajua mwezi huu kalipa kodi yeye. Mimi mwanangu sielewi. Kwa hiyo mwanangu ananikazia mshikaji kinoma yani. Nilikuwa na kichodo changu mwanangu hapa nataka nikiingize hapa chapo mwanangu nikifumue hapo nipite hivi.
Yaani Mudinyo, mimi ushakuwa labda nishaye kupinga. Wewe familia yangu mimi siwezi kukupinga. Room ile hapa, wewe njoo naye tu fresh afu kinda. Au unasemaje?
Yaani mwanangu wewe, sikupingi mwanangu. Yaani una dhambi mwanangu. Ukifa uozi mshikaji wangu. Acha mwanangu nimwandae mtoto nije nikishigiue hapa mwanangu. Kwa yule demu mwanangu kanaidi shilingi 20,000. Alafu mimi sina hata shilingi 10 mwanangu. Japokuwa ni ile ndogo sana kwenye hadhi yangu lakini nimeona nizie mshikaji wangu. Kwa mwanangu yani hasa hivi anataka.
Ah. Kwa hiyo sasa mimi unanilindaje labda tuseme?
Si kama kawaida yetu mwanangu kifaru.
Eh?
Kifaru mimi nakulinda kifaru.
Ah. Kwa maana unanichukulia mimi mwanafunzi yani ile. Yaani kama vile mtu anavyoenda shule anapewa shilingi 100 enda akale sambusa. Si ndio mwanangu? Maisha yako unafeli mshikaji wangu. Mimi nikwambie ukweli. Kama vipi hapo wewe nipe teni na wewe chukua teni. Ili kila mtu ale vizuri yani. Au unasemaje?
10,000 kilikuu. Yaani mimi ndo napiga show humo ndani, mimi ndo naumia mwanangu. Ndo natoa nguvu kila kitu mwanangu humo ndani. Afu wewe nikupe 10,000 oya. Mwanangu maisha gani au mwanangu mimi nakuzingatiaga mitano kila siku. Manake yenyewe sasa hivi wanataka tatu bila. Safi mwanangu tatu bila afu nachukua shilingi 10,000 kweli mwanangu.
Yaani kaka, wewe unyumbulike, utumike, utoe umoni yako. Ile getu ni la kwangu kaka. Haujui pango nalipa shilingi ngapi au nimefanya nini hadi nakaa hapa. Nikwambie tu ukweli. Wewe cha kufanya tu mwanangu wewe toa teni. Maisha tuende mukide. Au unasemaje? Au kama unaona vipi? Nenda loji tu mwanangu kule. Unatoa shilingi 10,000 wewe baki na shilingi 10,000. Alafu ujue mimi hapa nakupa utawala mkubwa sana yani. Tofauti na guest. Guest short time unatoa 10,000. Au unaona kile. Ila mimi hapa nakuachia utaanza utalala, utashinda, utaamka, alafu mambo fresh, yani unatoa muone ya kila aina. Yaani kwa sababu uje na madeni sita huko ndani. Ni wewe tu. Mimi shilingi 10,000 tu nipe mradi tu nafsi yangu isuzike.
Haina shida, mimi leo si ndo nina shida. Ile ipo siku nayo utakwama. Haina shida, ngoja nikamchukue mchumba dakika 20 hapa nishazama. Andaa mazingira basi safisha humo.
Mimi? Yaani mimi nikufanyia usafi mwanangu. Kwa hiyo ina maana umeshanigeuza mimi dada wa guest au sio? Yaani kama ile mtu anasafisha mazingira yenu kushafanya afu mimi nikutolee. Wa kaka, kama hutaki baridi, kama unataka fresh, geto ile hapo nalifanya usafi mwenyewe. Yaani hiyo kibampa na fuatili tala.
Poa mwanangu, mimi nitasafisha. Kila kitu nitafanya mwanangu. Leo mimi nina shida. Na shida mwanangu. Poa, ngoja nikamchukue.
Wewe tu.
Poa.
Ah, habari yako?
Ah, salama tu za kupotea.
Sijambo za siku.
Ah, salama, karibu.
Asante. Nakuona hapo umetulia mwenyewe.
Ah, nipo hapa bwana, napunga punga kidogo ka upepo upepo.
Sasa. Sasa mtaalamu, mimi nimekuja.
Shida yangu nataka unisaidie. Yaani nataka umtengeneze Butua awe vile ambavyo mimi nataka. Yaani nataka anisikilize. Kwa sababu mimi nampenda sana Butua, lakini yeye anaonekana kabisa hana mapenzi na mimi. Kwa hiyo ninachokiomba hapa, mimi najua wewe unaweza. Kama la kwanza ulifanya vile, basi najua hata hapa mambo yanaweza kawa sawa. Kwa hiyo naomba unisaidie nimpate. Yaani anisikilize ninachomwambia, anipende kama mimi ninavyompenda.
Hivi wewe si ndio ulikuja hapa na mke Butua, na ukaja hapa ukamleta rafiki yako kwa ajili ya Butua, na nikamtengeneza Butua vile mnavyotaka nyinyi. Mwanzo ametengenezwa kwa ajili ya yule, leo hii tena unakuja nimtengeneze Butua huyo huyo awe wako wako.
Sasa mtaalamu, yale mambo yalishapita. Mimi sasa hivi ni wakati wangu. Mimi ndio namtaka Butua. Kwa hiyo nataka umtengeneze. Kwanza nataka apone. Ninachohitaji kwanza apone. Alafu vile ninavyotaka mimi, nikimwambia kitu hivi kwenye mstari ameshanyooka. Yaani anisikilize kwa chochote. Na kuomba.
Nisikilizeni nikwambie, hebu mwacheni yule kijana apumzike, mwoneni huruma eh? Mi Butua amekuja hapa, ana siku mbili anakujaga hapa namfanyia dawa, na ninavyozungumza na wewe jogoo anawika kama lilivyokuwa jina lake Butua, na yeye sasa hizi uko anabutua penati zisizokuwa na idadi.
Butua amepona?
Saizi anabutua penati zisizo na idadi.
Lakini
Kwa hiyo naombeni mumwache kama alivyo, kwa sababu mnakuja tunamtengeneza, alafu baadaye mnaharibu masharti, mambo yanakuwa mengi. Nimeamua kumsaidia.
Butua.
We binti, wewe huyu naye anataka kubutuliwa. Ningekuwa mimi ndio huyo Butua ningemkinginda.
Kilikuu. Kilikuu. Ah, Kilikuu.
Karibu.
Ah. Kilikuu nimekuta.
Ndiyo, yupo ndani.
Naomba unitie.
Lazizi,
Sweetheart.
unaitwa.
Oa, vipi mbona kama mazingira yamebadilika? Ndio unaingia au ndio unatoka naye?
Sema kweli Mudinyo, mwanangu unachelewa sana. Amini fana vitu tunavyozozana vile kuhusu 10,000. Mimi kama nijipigie mipasi yangu mshikaji wangu. Nikujipatia ndo kama hivi. Sasa hapo hapo umeniwahi. Ndio kwanza nilikuwa nafanya homework hapo ndani huko. Nikichelewa chelewa hata kidogo basi.
Kila siku nilikupanga ndugu. Nilikwambia kwamba mwanangu nina mchakato hapa nakuja kuingiza kitu. Vipi tena mwanangu unaniyausha?
Mimi sikatai, ni kweli unipanga. Ila kuniambia ni muda gani? Mimi ungeniambia yote asingekuwepo.
Ah, mecholesho babu, unanicholesha ndugu yangu kama hivi unanicholesha. Mimi nishaleta mtu hapa sasa mimi nafanyaje mwanangu?
Sikiza nikwambie. Ukikaa sawa utanitafuta. Ukiona umemaliza mambo yako utanipigia simu. Sina muda wa kupoteza mimi.
Ah, baby.
Stop. Kadi tatu.
Baby.
Unasemaje?
Nilikuwa nakwambiaje? Kama kule imeshindikana tuweze kwenda sehemu nyingine.
Hivi unanichukuliaje? Hivi unanionaje? Yaani nakuitaka hiyo 20,000 nikajua unanipeleka sehemu safi, sehemu nzuri, tuenda kuenjoy mimi na wewe. Unanipeleka kwenye uchafu, kwenye takataka.
Lile chumba au kitu gani? Yaani shuka lalie mwanamke mwenzangu na mimi nje kulalia. So kweli.
Sawa, ningekupeleka kwangu lakini kwangu kule kuna matatizo. Kama vipi twende guest basi mpenzi.
Umeshindwa wewe. Umeshindwa wewe.
Baby, baby.
Mdinyo, ona sasa nimeachwa.
Sasa mimi nanihusu nini?
Kuacha na kuhusu nini? Wewe ndio mwanzo wa matatizo yote. Eh? Mpaka leo mimi nafikia hapa, wewe ndio chanzo cha matatizo.
Huyu nani?
Mimi hata simjui kwanza. Simjui mimi huyu.
Lakini wewe si ndo Mdinyo?
Ndio, hata kama mimi ni maarufu hapa, mimi ni maarufu mtaa mzima hapa. Kulijua jina langu sio sababu, mimi simjui huyu. Ah, wewe nani?
Yaani leo unijui mimi ni nani? Eh? Yaani sasa hivi unijui Mdinyo mimi ni nani? Mdinyo, wewe ndio chanzo cha matatizo mpaka leo mimi naumia. Naenda kuachwa na sheria za babi yako. Afu leo unaniuliza mimi ni nani?
Mpenzi, siku zote usione mtu kapendeza, wengine ni mwezi mchanga. Usimuone hivi, huyu pengine ni chizi. Anafananisha watu. Mimi na wewe tuna matatizo. Tuwe tukaongea matatizo yetu kwanza, tuachane na huyo mtu, atatuharibia. Twende mpenzi.
Yaani mimi ina maana mimi ni mwezi mchanga Mdinyo.
Tuchangane na matatizo. Twende.
Jogoo hapandi mtungi mama o.
Wanasema energy inasaidia.
Kiukweli leo nazalilika, napania show najua patachimbika, na huyu naye analalamika.
Si tungeanza eh?
Tupige story kwanza.
Story. Mimi nilijua kwamba tuna naniliu alafu story zinafuata. Wewe unaamini sana kwenye story eh? Alafu baada ya story ndo nanio. Nakuja.
Butua. Butua, haya ndo makubaliano yetu.
Semeni unataka nini kwenye maisha yangu?
Nakutaka wewe Butua, kwa sababu haya hayakuwa makubaliano yetu. Kwa nini wewe uwe na huyo? Kwa nini?
Hebu nisikilize bwana. Eh? Mimi sina hisia na wewe. Sina hata chembe ya hisia na wewe. Kwa nini unalazimisha vitu?
Sio makubaliano yetu Butua. Eh? Nilikwambia kabisa ukipona mimi ndo ndio wa kwanza na sio huyo.
Haijalishi kwa chochote kile ambacho umekifanya kwenye maisha yangu. Nashukuru, tena nashukuru sana kwa kunisaidia. Lakini haina maana kwa sababu umenisaidia niwe na mapenzi na wewe.
Lakini haya sio makubaliano yetu.
Hata kama Semeni, wewe ni shemeji yangu au unayasahau haya? Mimi nilikubali kufanya kila kitu kwako kwa sababu nilikuwa nataka kupona. Lakini haina maana mimi nifanye mapenzi na wewe. Sikupendi, sikuhitaji, sina hisia na wewe. Kwa nini unalazimisha vitu? Usilazimishe vitu bwana. Nashukuru kwa kunisaidia, nashukuru sana, nashukuru mno, mno tena. Lakini mimi hisia na wewe sina. Usitaki kulazimisha vitu. Usilazimishe vitu bwana.
Butua, kumbuka mimi ndo nilokusaidia lakini eh? Mimi ndo nilokusaidia wewe Butua, usinifanyie hivyo. Alafu huyu nani?
Nenda bwana.
Sawa, nashukuru Butua.
Pole. Samani. Sasa mi pia naamini sana kwenye story. Lakini story zikiwa ndefu sana, ngumu sana kuelewa hadithi inazungumzia nini. Ni bora vitendo. Vitendo ndo vinabeba uhalisia wa maisha. Kwa hiyo mama, tuanze kwanza, alafu baadaye ndo utaniambia habari za story.